La kwanza Ahmed alizungumzia vision yetu sisi kama club ambayo imekuwa approved na board. Nitazungumza kwa Kiingereza then nitaitranslate kwa Kiswahili. Vision ya Simba is to be the leading sports club in Africa. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa klabu bora ya michezo barani Afrika. Nadhani hili tumeendelea kulifanya na tumeendelea kuwa kati ya timu bora 10 za Afrika, na ndio maana nadhani wote mnajua ndio timu pekee ya Tanzania itakayocheza Super Cup hadi sasa hivi mwezi wa 10, kwa sababu tuko kati ya timu 10 bora za Afrika. Hii bado imebakia hivi hivi. Hili ni jambo la msingi. Lakini bado tutataka kuendelea kupanda ngazi kwenda juu zaidi kwenye ranking. Hii ni kazi kubwa, lakini tumeanza kuifanya na tunaamini tutaweza. Sasa jambo jingine la muhimu ambalo limetuleta asubuhi hii, moja ni kwamba kwenye vilabu vya mpira ili vipige hatua, hamwezi mkapiga hatua bila kuwa na fedha za kutosha sana. Kwa mfano, club kama Al Ahly, wao mapato na matumizi yao ni around dola milioni 40 kwa mwaka. Hawa wanaokuja mapato yao na matumizi yao kwenye timu yao ni zaidi ya dola kati ya milioni 15 hadi 18 kwa mwaka. Kwa nini? Heshima kubwa sana, na kwa niaba ya Simba nzima tunapenda sana kuchukua fursa hii kuwashukuru sana MBet, ambao wao ndio wadhamini wetu wakuu wa Simba, na tunaamini nao wameendelea kupata faida kwa Simba ambayo inaendelea kufanya vizuri kadiri siku zinavyokwenda. Na najua hata weekend iliyopita MBet watakuwa walifurahi sana. Lakini furaha ambayo haikuishia MBet, lakini ilishia kwa mashabiki wengi wanaopenda mpira. Kwa sababu mpira weekend iliyopita wa Jumapili ulikuwa ni mpira mzuri sana. Tunarudia tena, hatuwadhihaki watani wetu wa jadi, ni timu nzuri tu na ilikuwa ni mechi nzuri sana kuiangalia. Kwa tunaamini kabisa tunavyopiga hatua sisi na wenzetu nao wanapiga hatua, na mpira wa nchi nao unapiga hatua, tunaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ubora wa timu hizi mbili ni ubora wa ligi ya Tanzania, na ndio maana ni kati ya ligi bora 6 barani Afrika. Na naamini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ligi ya Tanzania itakavyokuwa bora zaidi. Kwa ndio maana pia yoyote mwenye mapenzi mema atapenda Simba ifanye vizuri kwenye robo finali, kwa sababu nchi ndio inapata credit. Kwa hiyo kutumia fursa hii kwa dhati kabisa, ningependa kushukuru sana MBet ambao leo hii watatupa kishika mkono cha sisi kuvuka kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo finali. Na udhamini mzuri ni ule ambao uko wazi. Na sisi tunaamini kwamba tunapokuwa na udhamini wa aina hii, hatua tunazopiga na mdhamini, ni vizuri pia wapenzi na mashabiki wa Simba wakajua.